Nachosema jambo hili kwa sababu limepigiwa yowe na wananchi, lazima wananchi wasikilizwe.
BMG pamoja daima.
Anaitwa Alloyce Nyanda, mtangazaji nguli kabisa kutoka Star TV, Sahara Media Group. Bwana Nyanda, kwa siku za hivi karibuni kumekuwa na mjadala mkali sana kuhusiana na uwekezaji wa bandari nchini Tanzania, Tanzania kuingia mkataba na kampuni kutoka Dubai, DP World. Bwana, natamani kusikia maoni yako kuhusiana na hili. Uko upande gani? Bandari hizi tupokee wawekezaji ama tuziendeshe wenyewe? Na kama tupokee wawekezaji, uko upande gani? Kwa DP ama kwa nani?
Asante, ni swali zuri na linanikumbusha Martin Luther King. Yeye aliwahi kusema kwamba Adolf Hitler alikuwa ni dikteta na alikuwa ni mtu sahihi sana kwa Wajerumani wakati ule, kwa sababu alikuwa anajaribu kuendesha taifa lile kwa principle ambazo alikuwa anaiona Ujerumani kuitengeneza kwa Ujerumani kubwa kuliko ambavyo alionekana katika sura za ulimwengu zaidi. Na ndio maana ukija swala la DP World, mimi naweza nikaa na mtazamo miwili tofauti. Moja, ninaamini angelikuwepo kwa mfano au angeliunga mkono Magufuli jambo hili la DP World, amini wa Tanzania wote wangekuwa wameliunga mkono, si kwa sababu lilikuwa ni jambo ambalo ni zuri sana, no, ni kwa sababu ukishakuwa kiongozi ukateka social capital, ukawa na mtaji wa watu, hata kama unafanya jambo la hovyo, as long as umewateka watu, linaweza kupita jambo hilo bila mashaka yoyote. Sasa hichi kitendo cha mayowe na kelele zinapigwa kuhusiana na DP World, hii ni dedication pia kwa Rais Samia kwamba ni unpopular president ambaye amekubali kuruhusu demokrasia kwenye jambo ambalo wao wanaamini ni la msingi, wakati sisi ama jamii inaamini sio jambo la msingi. Kwa mfano, hoja ziko mbili: tunauzwa au uwekezaji. Iliyopiga kelele zaidi kwenye masikio ya watu ni kwamba tunauzwa, kiasi kwamba upinzani wa nchi hii umepata hoja kwamba ilikuwepo hoja ya katiba. Leo mtu aliyoko Tandahimba ukimwambia kati ya katiba na tunauzwa, automatically atakwambia tunauzwa. Kwa hiyo hoja ya kuuzwa itachukua hatua kubwa. Lakini kama ni jambo ambalo lingekuwa ni zuri ama ni kubwa, principle ya Luther King ambaye pia aliwahi kusema kwamba unajua propaganda ina uwezo wa kuifanya paradiso ikawa jehanam na jehanam ikawa paradiso, na ndiyo maana sio kila jambo linaruhusu kuletwa katika msingi wa kidemokrasia. Ndio maana Marekani hawawezi kuruhusu kila jambo kuwa kwenye demokrasia, kwa sababu demokrasia sio kuhusu super majority. Demokrasia ni principle kuhusu tamaduni, haki na misingi ya taifa lako. Sasa yako mambo kama nadhani serikali ingeamini ama ingejua inaamini kwamba ili jambo la DP World ni jambo zuri sana, wangelimaliza wenyewe kule. Lakini kitendo cha kuwashirikisha wananchi, kuwaletea wananchi wao wakajadili na wamekuja na conclusion kwamba jambo hili baya, jambo hili baya, kiasi kwamba hata wale watu wanaolijua jambo hili kwa uweledi, kwa uzuri wake, wanadumbukia moja kwa moja kwa majority, ambao sio kweli kwamba majority wanaweza kuwa wanajua, kwa sababu majority wanaweza kuwa wamekataa jambo ambalo hawalijui, lakini wanaliunga mkono kwa wingi wao, wanaweza kushinda. Kwa hiyo bwana ndugu yangu Binagi, unaweza ukasema kwamba jambo hili la DP World limeletwa kwenye jamii ambayo Mama Samia anajaribu kutaka kuleta principles za demokrasia kwenye hili jambo. Sasa limelipa. Kulipa kwake ni kwamba yeye ameonekana iko fair kuwapa watu wajadili, lakini watu si ndio wenye nchi? Wamesema mayowe hatutaki, na kundi jingine dogo ambalo pengine ndio linaelewa zaidi automatically linaangukia kwenye lile principle ya watu wengi zaidi ambao pia wanaonekana hawaelewi, lakini ndio wanaelewa kwa sababu ndio wamekataa, si ndio wenye nchi. Kwa mimi ukiniuliza kuhusiana na niko upande gani kwenye hili, obviously mimi nitabaki upande wa wananchi zaidi, kwa sababu wananchi Ndio wenye nchi, kwa sababu Tanzania ni jina tu, afu wenye nchi ndio sisi wenyewe, si ndio? Kwa mimi ukiniuliza sasa katika misingi hiyo, nitakwambia lazima serikali itafakari, ifikiri upya na iweze kuamua upya. Maana wapinzani wa nchi kama unavyoona wamelibeba sasa. Wakienda Kakonko huko wakawaambia wananchi tunauzwa, kati ya katiba mpya na tunauzwa, mwenye hoja kubwa zaidi itakuwa wananchi wanauzwa, na wananchi hawatataka kujua kuhusu katiba. Wakisikia tu kwamba bana kuna kuuzwa hapa, wanakimbia, wanataka kujua nani anataka kutuuza, nani anauzwa. Kwa hiyo wasipokuwa smart, hili jambo litawaletea matatizo makubwa zaidi. Ndio maana tafakuri yangu inasema lazima serikali irudi hatua nyuma, itafakari, ifikiri. Hii mambo ya kuchomekeana sijui Zanzibari, Uislamu, Ukristu, yani watu wote walioko serikalini na sisi tulioko huko wote tunaonekana hatuna maana, yani wote hatuna akili, kwa sababu kwenye jambo kama hili swala la Uzanzibari halina msingi, swala la Utanganyika halina msingi, swala la Uislamu na Ukristo halina msingi. Nachosema jambo hili kwa sababu limepigiwa yowe na wananchi, lazima wananchi wasikilizwe. Whether wanajua hawajui, lazima wasikilizwe.